Shalom, shalom. Leo nataka nielezee kwa habari ya wanyama. Mungu ndiye aliyempa jukumu Adamu akamwambia awaite wanyama majina yao. Na ni kweli Adamu akawapa majina wanyama. Kila mnyama aliyepewa jina na Adamu aliishi maisha kulingana na jina alilopewa. Sasa unaweza ukaona kwenye maono yako au kwenye ndoto ukaona mnyama. Fahamu kabisa huyo mnyama kwenye ulimwengu wa roho ana maana yake na ana ujumbe ambao Mungu anakuwa anakusemesha kwa wakati huo. Naomba unisikilize mpaka mwisho. Na kama kuna mnyama ambaye umemuota na kwenye hii listi sijamweka, na ulimuona huyo mnyama lakini haujui maana yake, basi naomba uniandikie kwenye comment section. Taja jina la huyo mnyama ili ninapoingia wakati mwingine nitaleta mwendelezo wa wanyama ambao wamesalia. Mnyama wa kwanza ni nguruwe, a pig. Ukiota nguruwe au ukiona kwenye maono nguruwe, maana yake ni roho ya kukataliwa. Tena haswa, kwa nini roho ya kukataliwa? Angalia kwa habari ya mwana mpotevu. Biblia inasema mwana mpotevu alikula pamoja na nguruwe, akalala na nguruwe. Inamaanisha alipoteza kibali. Na tunajuaje kama alipoteza kibali? Kwa sababu kuna majira ambapo yeye mwenyewe anawaza moyoni mwake, anasema watumishi wangapi ambao kwa baba yangu anakula na kusaza. Kwa hiyo hapo utaanza kuelewa kwamba mtu huyu alipoteza kibali kwa baba yake mzazi. Lakini kitu cha pili, kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 11-12, utaona Biblia inasema ni kama vile pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, ndivyo mwanamke asiyekuwa na akili hufananishwa. Hapa tunaona inamaanisha ni mwanamke yamkini ana shepu, ni mzuri, lakini anapokuwa anafananishwa na nguruwe, maana yake amepoteza kibali. Ukimwona nguruwe, elewa kabisa kibali kimeisha. Ndio maana hata Yesu akaamuru wale nguruwe wajitose baharini. Mnyama wa pili ni ng'ombe. Ng'ombe yeye huelezea mambo yaliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho na ambayo yataenda kutokea. Unaweza ukaona Farao anaona ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Hayo yalikuwa ni matokeo ambayo yanaenda kutokea juu ya nchi ya Misri. Na ni kweli ilikuwa hivyo. Ila ng'ombe huyu sasa ukiota, mwingine anaweza kaota ananyonyesha, mwingine anaweza kaota anakamua maziwa, mwingine anaweza kaota anachunga, mwingine anaweza kaona anakimbizwa na ng'ombe. Hivyo ni vitu tofauti sasa. Ni mnyama mmoja lakini ana maana tofauti. Ukiona unakimbizwa na ng'ombe ni roho ya uchawi, na inakuwa inafuatilia maisha yako na hatua zako. Mwingine anayeona anakamua maziwa, yamkini ni huduma. Sasa utaenda kufanikiwa kwenye huduma ambayo unaifanya. Mungu anakuwa anakusemesha kwa majira hayo kwamba kuna utaratibu umeshawekwa kwenye maisha yako kwenda kufanikiwa. Mnyama wa tatu ni punda. Unapoona punda kwenye maono au kwenye ndoto, maana yake ni roho ya kutumikishwa. Angalia Yesu anawaambia wanafunzi wake, enendeni mpaka kijiji kile, mtakuta punda amefungwa, mkamfungue. Lakini kuna mahali anasema punda na mwanapunda. Na wakiuliza kwa nini mnamfungua, anawapa maelekezo kwamba mwambieni Bwana ana haja naye. Angalia hata kwa Balamu. Balamu amepanda kwenye punda, alafu anatembea na yule punda. Anafika mahali punda anagoma kwenda mbele. Balamu anamchapa fimbo, alafu punda anafungua kinywa anaongea. Anamuuliza, kwani mimi sijakubeba siku zote, niliwahi kugoma? Punda anazungumza. Inamaanisha japokuwa njia ilikuwa imefungwa, lakini yeye anatakiwa atumikishwe. Sasa unaweza ukamwota punda, kumbe unatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanapata faida kupitia wewe. Mnyama wa nne ni farasi. Farasi yeye huelezea roho inayotenda kazi ndani ya maisha ya mtu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo ile sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona pale Yesu anafungua mihuri 7. Alipofungua muhuri wa kwanza alitoka farasi mweupe. Akafungua muhuri wa pili akatoka farasi mwingine mweusi.
Akatoka tena farasi mwekundu, akatoka farasi wa kijivu. Kila farasi alikuwa amebeba roho ambayo inaenda kutawala juu ya maisha ya watu. Sasa kuna watu ambao wanaona farasi juu ya anga na kuna watu ambao wanaona farasi kwenye ndoto zao. Hiyo yote pia ni Mungu anakuwa anakuelekeza kwamba kuna roho ambayo inatenda kazi kwenye maisha yako. Na mwingine anaweza kaona farasi mweupe, kumbe ameitiwa kuifanya kazi ya Mungu. Farasi ni roho iliyokusudiwa kutenda kazi juu ya maisha ya mtu. Mnyama wa tano ni chungu. Unapomwona chungu inakuwa ni roho ya hekima na uamuzi mzuri. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ile ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini hujiwekea akiba wakati wa kiangazi na hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Huyu ni chungu. Wakati ambapo ndo kiangazi, yeye huwa na chakula tele kwa sababu amejitunzia, alifanya maamuzi kutunza chakula. Unaweza ukaona kwenye maono au kwenye ndoto, lakini Mungu anakuwa anakusemesha kwa habari ya hekima ndani ya maisha ya mtu. Namba 6, nyati, buffalo. Hii sasa ni Mungu mwenyewe anakuwa anakuonyesha udhihirisho wa nguvu zake, nguvu za kiungu. Kitabu kile cha Zaburi 92 mstari wa 10, Biblia inasema, bali pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Huyu ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na nguvu ya Mungu iliingia kama mfumo wa mafuta kwenye maisha yake. Na ni kweli mtu huyu akawa na uweza wa Mungu na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Unaweza ukamwona nyati kwenye ndoto, kwenye maono, basi fahamu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu na mamlaka yake. Namba 7, kiboko. Unapomwona kiboko kwenye maono au kwenye ndoto yako, ni dhahiri kabisa Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba unayo nguvu ya kuvuka kwenye majaribu ambayo yatakuwa mbele yako. Ndio maana ukisoma kwenye Ayubu sura ile ya 40 utaona vile anasema ni kama kiboko yapigavyo maji kwa kiuno chake ndipo nguvu zilipo. Kwa kumbe majaribu yanapoinuka kwako, alafu ukaona kiboko kwenye maono au ukamwona kwenye ndoto yako, basi fahamu yale majaribu hata yawe makubwa kiasi gani, utayavuka tu na utashinda. Namba 8, mamba. Unapomwona mamba ni ishara ya miungu, hususan miungu hiyo inakuwa ni miungu ya asili. Inawezekana ni mababu zako walifanya maagano, lakini kwenye ndoto, kwenye maono utaona mamba. Ndio maana kwenye Ezekiel 29, Ezekiel anatufananishia miungu ya Misri pamoja na mamba. Kwa mamba yeye moja kwa moja ni miungu, roho ya miungu. Namba 9, ukimwona nyani, tumbili, sokwe kwenye maono au kwenye ndoto, kama uko na biashara, kama uko na kazi, itaharibika, kwa sababu inakuwa ni roho ya uharibifu juu ya jambo ambalo unajishughulisha nalo. Kwa hiyo ni lazima ujue ni jinsi gani ya kuweza kushughulikia hiyo roho ya uharibifu. Namba 10, mnyama ngamia. Ngamia yeye ana kategori mbili. Unaweza ukamwona mnyama ngamia, let's say anakunywa maji, anatembea. Kwa wewe mtu ambaye alikuwa na maombi ya kuolewa au kuoa, basi Mungu anakuwa amekuthibitishia lazima utaolewa. Nadhani utaona pale Isaka anaenda kumpata mke wa kuoa ni kwa sababu alinywesha ngamia zake maji. Lakini kitu kingine cha pili, unaweza ukaota sasa au unaona maono huko juu ya ngamia. Mungu anakuwa anakusemesha kwenye mpito fulani ambao utapita, utakuwa sio mpito wa kawaida. Utapita kwenye challenges mbalimbali, lakini utavuka endapo ukiona uko juu ya ngamia. Kuna mnyama tembo namba 11. Yeye ukimwona mwanzo wako utakuwa mdogo sana, lakini Mungu anakuthibitishia kwa mwanzo wako, mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Kwa Mungu anaenda kukuongeza kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya kumwona tembo, iwe kwenye maono au kwenye ndoto zako. Isipokuwa ukimwona tembo akiwa anakukimbiza, hiyo sasa ni roho nyingine. Ila ukimwona yuko shambani, yuko na watoto wake, fahamu kabisa kwamba kwenye familia yako Japokuwa unaona watoto wako wa kawaida, ila Mungu atawainua sana, hata kama wametelekezwa na baba yao, hawana tumaini tena. Lakini ukiona watoto wadogo wadogo wa tembo, Mungu anakusemesha kwenye uzao wako atajitwalia mtu mkuu. Simba, niliwahi kuelezea pia kwenye mafundisho yangu ya awali. Unapomwona simba, yeye ni ishara ya roho ambayo inaweza kutawala. Ndio maana Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda, ila shetani yeye anaitwa simba au ngurumaye. Na katika hayo yote sasa unaweza ukaona simba anakukimbiza, watoto wa simba wamekuzunguka. Elewa kabisa ni mashambulizi ya kipepo. Mtu anapokaa mahali kukutumia majini, wewe utaanza kuona kana kwamba unakimbizwa na simba, unafanywa mawindo na simba. Fahamu kabisa adui yuko kazini kukushughulikia au kushambulia maisha yako. Chui. Ukimwona chui kwenye ndoto au maono, ni roho ya mitala, polyganism. Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli sura ile ya 7 mstari wa 6 utaona Biblia inavyosema. Kuna mahali inazungumza juu ya vichwa vinne vyenye sura ya chui. Alikuwa anaelezea tabaka la uongozi ulivyogawanyika. Hivyo ujue kwamba unapomwona chui kwa namna yoyote ile mbele yako kwenye ndoto, kwenye maono, ni roho ya kushughulikia juu ya mitala. Unaweza ukazalishwa, baba wa mtoto akakutelekeza, unaweza ukazaa bila mpangilio, ukazalishwa bila mpangilio, na inawezekana ikawa ni chimbuko, hata baba yako alikuwa na wake wengi, mama yako amezalishwa na waume wengi. Kwa Mungu anakuwa anakukumbusha kwa kupitia ndoto ya chui ili uweze kushughulikia na kuvunja maagano ya roho ya mitala. Namba 14, kuna mdudu anaitwa kaa. Mara nyingi sana wanapatikana baharini. Ukimwona huyu kwenye ndoto, mambo yako yote ambayo utayaanzisha yatapigwa, yataharibika na yatarudi nyuma. Ndio maana Biblia inasema ni kama vile kaa ajifukiavyo katika mchanga, ndivyo mabaya yawapatavyo watu. Kwa lazima uanze kuelewa kwamba kaa anaweza ukamwona kwenye ndoto au maono, lakini kuna baadhi ya mambo kwenye maisha yako yakaharibika. Na namba 15, leo nitaishia hapo, lakini wasaa mwingine nitakuja kuendelea kulingana na komenti yako. Nataka mnyama yupi nimwelezee. Namba 15, ninaona sasa tuone kwa habari ya mnyama anaitwa kakakuona. Ukimwona kakakuona, maana yake umekutana na bahati. Hata kama ungekuwa unafanya betting, ungekuwa unafanya biashara yoyote ile, maana yake bahati yako iko mlangoni sana. Ndio maana kwenye Mhubiri 9:11 inaelezea kwa habari ya bahati. Sio watu wote washindanao ndio hushinda. Kuna watu wengine wanashinda kwa sababu ya bahati. Na huyu mnyama kwenye ulimwengu wa roho huwa ni mnyama wa bahati. Naomba nikubariki na ninakutamkia mema, Mungu asikusahau. Kama kuna wanyama walitumika kuharibu maisha yako, Yesu Kristo kwa mamlaka alionayo aende ashinde kila roho inukayo juu ya maisha yako. Majina yangu naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Unaweza uka comment mnyama hapa ambao unataka nimuelezee kwa awamu ijayo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.